Baada ya misa kuisha, ndipo akaelekea makaburini ambako taratibu za mazishi zilifuatwa mpaka kukamilika. Kisha watu walitawanyika, hivyo akabaki Nancy, Faraji, Evelyn na Anna, ambapo Faraji alianza kwa kusema, nadhani tumshukuru Mungu tumekamilisha hili, na sasa mama unatakiwa kurudi nyumbani ukapumzike. Evelyn akamjibu.
Siwezi kwenda kupumzika nyumbani. Nataka nikae na mwanangu Farahani pale hospitali, ili kama na yeye ananiacha kama ambavyo mdogo wake ameniacha, basi kwa kipindi hiki cha mwisho wa maisha yake nataka niwe karibu na mwanangu.
Nancy akasema.
Mama, lakini mi naona ni heri ungerudi nyumbani ukapumzike kwanza kidogo. Wakati huo mimi nakwenda polisi kuongea na mume wangu. Nikichoka kule na kupitia tunakwenda hospitali pamoja. Au unaonaje kuhusu hilo?
Evelyn akanyanyua macho kumtazama Nancy kwa hasira kiasi kwamba Nancy alijikuta akipatwa na aibu. Akageukia pembeni na kujikuta akijikuna hata pasipomwasha. Alafu Evelyn akasema kwa jazba,
Kwa jinsi ambavyo unajifanya mwema we mwanamke, utafikiri labda haya yote yajasababishwa na wewe. Fahadi wangu asingekufa bila yako wewe. Leo hii mimi mwanangu nisingemzika hapa isipokuwa wewe. Farahani wangu hawezi hata kunitazama, hajitambui kwa sababu yako wewe. Alafu hapa eti unataka kujifanya wewe ni mwema sana kwangu.
Faraji akamwambia Bi Evelyn, mama usiseme hivyo tafadhali. Hii yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Evelyn akasema kwa hasira huku analia,
Hapana, hapana, hilo mimi nakataa. Sio mipango ya Mwenyezi Mungu, hiyo yote ni mipango ya huyu Nancy. Mipango yote ni ya huyu mwanamke. Hebu naomba mnipeleke kwa mwanangu Farahani nikakae naye. Nipelekeni kwa mwanangu mimi.
Evelyn alilia kwa uchungu huku akilitazama kaburi la mtoto wake Fahad. Hivyo ikabidi Ana amkumbatie na kumbembeleza. Kisha Nancy akamwambia Faraji.
Faraji, basi nakuomba sana umpeleke mama hospitalini. Mimi nitakwenda baadaye kwa sababu sasa hivi natakiwa kwenda polisi kuonana na mume wangu.
Faraji akaitikia kwa ishara ya kutikisa kichwa. Ndipo Ana na Evelyn wakaingia kwenye gari la Faraji, huku Nancy akiwa ameingia kwenye gari lake na kuelekea katika kituo cha polisi cha kanda ya kati jiji la Dar es Salaam. Emmanuel alipotoka nyumbani kwake, moja kwa moja akafika mpaka ofisini, akapaki gari nje na kuingia ndani ya jengo la ofisi hiyo. Alipofika mapokezi, Emmanuel alitaharuki kwa mshangao mara baada ya kumwona Madam Safina akiwa amesimama na vijana wawili walioshikilia makaratasi mkononi, akiwa anawaambia.
Mpaka hapa nadhani tushakamilisha kila kitu, tumemalizana eh? Kilichobaki ni kusaini document na kuanza kazi yenu.
Emmanuel akasogea mpaka pale na kuuliza, ni kazi gani hiyo? Madam Safina akamuuliza Emmanuel kwa dharau sana.
Wewe unauliza kama nani?
Emmanuel akajibu kwa kujiamini sana, ninauliza kama bosi wa kampuni hii. Alafu madam, tafadhali usitake kuleta mambo yetu personal hapa ofisini kwangu. Tafadhali please. Madam Safina akacheka kwa dharau na kisha akamjibu,
Hebu usitake kuniharibia mudi saizi. Kilichobaki ni kuchukua kila kitu unachoona kuwa kina haki na wewe humu ndani uondoke. Mimi ndo mkurugenzi mtendaji hapa, hivyo mimi kama mmiliki mkuu wa hii kampuni ninakutaarifu ya kwamba kuanzia sasa hautakiwi kuonekana hapa. Nimeamua kukaa katika kampuni yangu mimi mwenyewe, na hawa wawili unaoona hapa ndio nitakaofanya nao kazi. Sijui umenielewa?
Hapo ndipo Emmanuel alipoongea kwa jazba na hasira kali.
Madam, ni vitu gani lakini unanifanyia? Hii kampuni ni mali yangu, ulifungua kwa ajili yangu, na mimi ndiye mmiliki wa hapa.
Madam Safina akamnyoshea kidole Emmanuel huku akimwambia,
Kwa hela gani wewe uliokuwa nayo mpaka uanzishe kampuni kama hii? Kuna hata shilingi yako 100 iliyotumika katika kuanzisha hii kampuni? Ninajua sio kusudio lako, ila ni kwa sababu haujasoma. Labda nikueleweshe kitu kimoja tu. Hii kampuni ilitakiwa kuwa ya kwako mwakani, ambao ulikuwa ni mwaka wa 5 na mwaka wa mwisho wa mimi kusimama kama mmiliki mkuu wa kampuni hii na mfunguaji wa kampuni hii. Lakini kwa ujuzi wako unaojifanya uko nao, sasa nenda kwa Suti Pili akufungulie kampuni yako.
Kisha akamfyonya Emmanuel na kuambia wale vijana aliokuwa amesimama nao,
Hebu tuendeni humo kwenye chumba cha vikao tukamalizie maongezi yetu.
Kisha Madam Safina na wale vijana wawili waliondoka kwenda kuingia kwenye chumba cha vikao. Wakati huo huku Emmanuel amebaki mdomo wazi kwa mshangao na kuonekana kuchanganyikiwa. Baada ya nusu saa ndipo Madam Safina na wale vijana walipotoka kwenye chumba cha vikao wakasogea mapokezi, huku Madam Safina akiwa anawaambia,
Nimefurahi kuona tumekamilisha hili jambo.
Kisha Madam Safina akamtazama Emmanuel kwa mshangao huku akimwambia,
Emmanuel, yani muda wote kumbe bado huko hapa? Ungeondoka tu kwa sababu hapa hapakuhusu tena.
Kisha Madam Safina akawageukia wale vijana na kuendelea kwa kuwaambia,
Napenda kuwashukuru sana. Nimefurahi kuona tumekamilisha kila kitu. Kilichobaki kwa sasa ni kuanza kazi. Pia kuanzia sasa hii kampuni ni yetu sote.
Wale vijana wakamjibu, tunashukuru sana madam, asante kwa ushirikiano wako. Hatuna cha ziada tena zaidi ya kusema kwamba tuonane kesho. Kwa heri. Baada ya hapo wale vijana waliondoka. Alafu Madam Safina akamgeukia sekretari na kuanza kumwambia,
Hey binti, naomba unichapishie ripoti inayoonyesha kila kitu kuhusu uendeshaji wa kampuni hii tangu ilipoanza. Sawa eh? Alafu utaniletea ofisini.
Sekretari akamjibu,
Haina shida madam, nakuletea.
Kisha Madam Safina akampita Emmanuel na kuelekea kwenye chumba chake cha ofisi, ambapo wakati akiwa anakaa kwenye kiti ndipo ghafla mlango ulifunguliwa, akaingia Emmanuel ambaye alisogea mpaka kwenye meza, akainama kumsogelea Madam Safina usoni, huku akimwambia kwa jazba na hasira kali,
Madam, ni vitu gani hivi unavyonifanyia? Kama msamaha mimi nimeshaomba na nimekiri kwako kuwa nimekosea na kukuahidi kwamba sitorudia, lakini why madam unanifanyia hivi?
Sugar Mama.